Bana, karibu kwenye mjadala wetu wa leo hapa hapa Mbavu TV. Behind the camera ni JM, hapa ni JR Brand wapi $1, kijana hapa hapa Mbavu TV. Na kwa leo tunakusogezea mjadala ambao unaleta mzozo kidogo baina ya wanajamii, ikiwemo baadhi ya sheria za makanisa. Baadhi ya sheria ni kwamba kuna baadhi ya kanisa ambayo inakwambia kwamba huwezi ukaoa wewe kama kijana au kama mwanamemba wa kanisa hilo, na kabla pasta mwenyewe mkuu hajaweza kuota kwamba utaoa. Ina maana lazima pasta aweze kuota kwamba kijana fulani nimeota kwamba ameoa dada fulani, ndipo hapo unaruhusiwa kuweza kuoa. Ni baadhi ya sheria, na mojawapo ya sheria nyingine ni kwamba mtu wako wa karibu anapofariki hutakiwi kuweza kulia, na ukilia unapigwa fimbo. Ni hatari. Inakuwaje?
I thank God because I see tena day ya leo umeona kwa tuseme labda ni bless sana.
Okay.
Mm.
Siku iko poa kwako?
Ipo vizuri kabisa.
Una faida yoyote kwa siku ya leo?
Ah, na faida nyingi kwa sababu unajua siku ya leo wengi wametamani waione, lakini hakuget bahati kama naye, lakini sema Mungu ni chance kubwa sana. Kwa Mungu ameni bless na nimeiona, kwa namshukuru Mungu wangu sana. Umeona?
Of course, twende moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo imetufanya tuweze kusogelea kamera za Mbavu TV. Ni kwamba kuna baadhi ya sheria za makanisa ambayo tunayoyaishi hapa kambini Nyarugusu, ikiwemo ni sheria ya Waebrania, Waebrania wanajiita Waebrania kanisa hilo kwamba huwezi ukaoa mpaka pasta aweze kuotea kwamba umeoa mtu fulani wa kanisa hilo.
Ndio. Ina maana hao majamaa ndo wanaitwa tena ma Branham, si ndio?
Je, wa Branham, yes, sio Waebrania, wa Branham, yes.
Branham, yeah, ndo Branham.
Kitu kama hicho kwako kwanza unakizungumziaje?
Unajua for the first time naweza nikasema kwanza seme for the first time mimi kuia kitu kama na hicho nilishtuka sana nikasema oh my God, kitu gani hichi hapa? Lakini nilipokaa chini nikaja na kazidi kutafakari kuhusiana na kitu hicho, nikasema wenda ni sheria zao ambazo wamejitungia, lakini kwa upande wao na waga wanasema sijui ndio Mungu ambaye waga alisemaga hivyo. Lakini ukiwaendea kwa upande mwingine waambie labda watupatia sawa maandiko kwenye Bible, nakwambia maandiko hayapo. Umeona, unakuwa na kupeleka katika unakuwa na ukatiza katiza ili mradi wasikupatie nini majibu. Lakini kwa upande mwingine mimi naona ni ile tu mtu anapofungua kanisa yake, unajua ile ni kanisa ya Branham na Branham sijui kama ni mzungu au ni mtu mweusi. Kwa hiyo ukifungua kanisa yako unaweza ukajiwekea mikakati yako, unajiwekea sheria, ndo nachukulia tu kama ni mikakati ya mtu tu amejiwekea nini, umeona?
Okay. Na kitu kama hicho kina affect jamii kitu gani, ama kwa upande wa wale wahanga ambao wanaoguswa na shida hiyo kama vijana wa kanisa hilo, kina affect kitu gani?
Yeah. Unajua kwa upande wa sheria hiyo hapo, sheria hiyo huwa inakaba vijana wengi sana, kwa sababu unaweza kuwa miongoni mwa kanisa hiyo ya Branham, lakini unajikuta wewe ni Mkristo wa kanisa hiyo, lakini kwa upande wako sasa unakuwa na njia zako ambazo za your own way ambazo unahitaji kuzipitia, kwa sababu kwenye maisha kila mtu ana njia zake za kuzipitia. Kwa hiyo mimi nahitaji ni live as I want, so na wanataka ubadilishe maisha yangu. Kwa upande wangu mimi siwezi nikakubali. Kwa hiyo ndio inaleta changamoto kubwa sana kwa vijana, haswa wanaume wanapotaka kuoa. Hata kama kwa upande wa wanawake nao wakihitaji kuolewa inakuwa ni shida sana, umeona. Kwa hiyo wao ndo wanasababisha mle kwenye kanisa yao wa vijana wao wanaoana kwa na tuseme late sana. Unakuta kijana ashafikisha miaka 18 kuendelea 20, lakini hajapata mchumba kwa sababu ya sijui pasta hajafanyaje, hajaota. Kwa anakuwa anasubiri huenda siku pasta akibarikiwa, akiblesiwa na Mungu, akiota ndo inatokea hivyo. Lakini kwa upande wao vijana wengi waga wajisikii vizuri sana tuseme, umeona.
Ya pia tuangazie upande wa imani.
Ndio.
Unakuta mara nyingi ni kitu ambacho kinashindikizwa au kinashirikishwa na imani. Pale ambapo mtu anapojua kwamba hii ndo imani yangu na ndo ambayo inaniongoza katika namna moja ama nyingine, ni kama kifungo. Mtu yupo kwenye kifungo fulani ambacho hawezi akajitoa kwa sababu ni imani ambayo amekwisha kuwa nayo.
Ndio, ni imani.
Lakini inakuwa na maswali mengi sana. Vipi, kuna baadhi ya waumini wa kwenye hiyo kanisa kwamba hawajaweza kuoa. Je, inaweza ikatokea muumini wa kawaida kuweza kusema kwamba mimi nimeweza kuota kwamba nimemuoa mtoto wa pasta fulani, Mtoto wa mtumishi fulani.
No, unajua jambo hilo hapo, hilo haliwezekani, umeona, kwa sababu yule pasta mwenyewe ndo mwenye kanisa yake tuseme, kwa sababu yeye ndo kila kitu, kwa hiyo ndo responsible.
Je, kuna kuruhusiwa?
Wewe hauwezi ukaja hata sijui nimeota sijui nimeona dada fulani, no, haiwezekani, kwa sababu cha kwanza atakwambia huna upako, umeona,
Huna upako. Kwa hiyo anayetakiwa kuota ni yule mwenye upako.
kwa sababu pasta mwenyewe si ndo ana upako, amebarikiwa na Mungu, ni mbarikiwa kwa kifupi. Kwa hiyo yeye ndo amepewa nini? Amepewa ile sijui tuseme karama ya kuota, anawaotea waumini wake fulani anatakiwa wane na yule ameoana, sijui anaota hivyo na hivyo. Kwa hiyo wewe hauna uwezo wa kujiota kwa sababu wewe hauna upako, hujabarikiwa na Mungu kwa ndoto, sijui kwa karama hiyo, umeona.
Okay.
Kwa hawezi akakubali, lazima akatae, umeona.
Okay. Okay, mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, hapa ni Mbavu TV na tunakusogezea tathmini ama tuseme mjadala fulani kutokana na baadhi ya sheria za makanisa, na tumaini pia hapa hapa Mbavu TV tutakusogezea baadhi ya waumini ambao ni zaidi wa dini hii hapa ya wa Branham, ili waweze kutuambia kile ambacho wanachojifeel, na pia kutokana na mjadala huu tunaweza tukakuomba wewe kama mdau wa Mbavu TV kuweza kudondosha komenti yako tuweze kujua kile ambacho pia unachokifikiria, labda unajua zaidi kutokana na haya mambo, tunahitaji iwe kama hivyo.